Prophets are the mouthpiece of God. When they speak, God has spoken.
They want to turn you back to your old life.
Wanataka wakurudishe kwenye maisha yako ya zamani.
Because I saw two women.
Wanawake wawili
They are going to the witch doctor,
wanaenda kwa mganga,
picking your picture.
Wakibeba picha yako.
And this picture,
Na picha hii
you wear like pedo. It was a pedo, yeah, jeans.
ulikuwa umevaa pedo ya jeans.
Okay, I mean, you are not a woman who loves to wear those dressing, nini. Yani wewe ulikuwa unavaa kiume kabisa. T-shirt. Are you hearing me? T-shirt, jeans, t-shirt, jeans, pants. This way you like to wear.
Hivyo ndio ulivyokuwa unapenda kuvivaa.
Yani like we say sneakers. Sneakers. So now, there are some people, you are just like calling to join them, but you say, no, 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 no.
Lakini kuna watu wanakuita kuungana nao, lakini unasema hapana.
The old friends.
Marafiki wa zamani
You say, no, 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 no.
unasema hapana.
Eh? Is it true?
Kweli.
Wewe unakuaje? Mbona umekuwa mshamba siku hizi? No, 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 mimi hapana, mambo hayo mimi sipo tena huko. Sipo. And because you are a woman of influence,
Na kwa sababu ni mwanamke mwenye uhamasishaji,
I mean you are a woman like most people, they know you, the place you are staying.
na ni mwanamke ambao watu wote wanajua mahali unapokaa.
Yani mtu ambaye akiwa kama Makongo hapa kila mtu anamfahamu. Is it true? Eh?
Ni kweli dadi, kila mtu anamfahamu. Yaani mimi kuna kipindi mpaka naambia hivi, wewe watu wote hao, yaani ukija nyumbani watu wamejaa, wote ni marafiki zake, kila mtu anaingia. Yaani ni mtu mwenye influence kama unavyosema, ana ushawishi mkubwa sana.
Yes, influence. So now, devil, he has lost something in the kingdom of the spirit.
Lakini katika ulimwengu wa kiroho shetani amepoteza kitu.
Because he was using you.
Kwa sababu alikuwa anakutumia wewe.
Because you're a person that you have a very strong convincing power.
Kwa sababu ulikuwa ni mtu mwenye nguvu ya ushawishi.
Very strong power.
Nguvu ya ushawishi kubwa.
Even say some ladies, young ladies, to influence them to enter the politician.
Hata mabinti wengi uliohamasisha kuingia kwenye siasa.
Eh?
Na wamenigeuka.
There is something devil he lost name of the spirit.
Kuna kitu shetani amekipoteza katika ulimwengu wa kiroho.
Because he was using you
Kwa sababu alikuwa anakutumia wewe
to influence people.
kuhamasisha watu,
Even those who have God's will.
hata wale waliokuwa na mapenzi ya Mungu.
But the power that you have of convincing, when you sit with somebody here, he cannot tell.
Lakini nguvu uliokuwa nayo ya ushawishi, Unapomweka mtu hapa habadiliki.
Yani nguvu uliyokuwa nayo wewe. Yes. Yes.
Diwani mwingine, mimi sitaki diwani mwingine aandaliwe. Mimi nataka nifanye kazi na wewe. Wakati nyuma alikuwa hawezi kufanya kazi na mimi. Ilifika wakati hata wabunge anaenda kuwashawishi kwamba mimi ni mbaya kwa sababu niko against na yeye. Kwa hiyo ilikuwa imetokea msongamano, lakini kuanzia wiki iliyopita nashangaa simu ni nyingi na kuniambia njoo, tumekumisi uje, wewe ndo mpambanaji wangu. Kwa hiyo nasema ni sahihi.
I said, what you are saying is correct.
Kwa nilichosema kiko sahihi.
They want to bring me back.
Wanataka kunirudisha nyuma.
They want to bring me back.
Wanataka kunirudisha nyuma.
But now, there's a power I'm going to release to you.
Lakini sasa kuna nguvu Mungu anaiachilia.
Yes.
Kwa habari ya wanawake wawili kwenda kwa mganga, hiyo pia nilikuja kuambiwa kabisa na simu nikapigiwa. Na wakaniambia kwamba wenzako walienda kuchinja mbuzi, wamechinja. Kwa hiyo na wewe ukitaka kurudisha inabidi urudishe, inabidi tuchinje mbuzi. Lakini kuna mtu akaniambia haiwezekani kuchinja mbuzi wakati we mwenyewe hayupo, wakati huo mimi ni mgonjwa. Wakaniambia inabidi yeye mwenyewe awepo ndo achinjwe, ili ile kafara inapofanyika pale na yeye mwenyewe ameshuhudia. Na wale wanawake wawili unaosema ni kweli, na wenyewe wanapita kusema. Na hata mwingine nilikutana naye hospitali akageuza kichwa alivyoniona tu wakati nimetoka huku mwezi wa 12, akageuza kichwa kushoto. Sio kawaida yake kutonisalimia wala kuniita. Akageuza kichwa na kunisemesha, na niliambiwa yeye na mwenzie ndio walienda kwa mganga.
God is on your side.
Mungu yuko upande wako.
Is on your side.
Mungu yuko upande wako.
Is on your side.
Mungu yuko upande wako.
Is on your side.
Mungu yupo upande wako.
Is on your side.
Mungu yupo upande wako.
They will fight it, they won't Win you.
Watapigana lakini hawatashinda.
They cannot.
Hawawezi.
As I stretch my hand upon you, meaning God's hand will be upon you.
Kama nilivyoweka mkono wangu juu yako, Mungu awe upande wako.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.